Andika mkono wa mtu. Zaburi ya 106 mstari wa 10, naomba usome.
Akawaokoa na mkono wa mtu, na mkono wa mtu,
Akawaokoa kutoka katika mkono
mtu
wa mtu. Akaendelea tena kusema, adui aliyechukia na kuwakomboa kutoka katika mkono wa maadui.
aliye
Mkono wa kwanza ni mkono wa mtu, mkono wa pili ni mkono wa maadui. Kwenye maisha ya mwanadamu, unapomuona mwanadamu yeyote amefanikiwa, uelewe kabisa kuna mkono uliomfanikisha. Ili ununue, unahitaji mkono wa kuuza na kununua. Unaweza ukala bila mkono, unaweza ukalima bila mkono. Kwenye maisha unahitaji mkono mmoja tu, ambao ni mkono wa Kristo, kukushika mahali ulipo na kukupeleka unakokwenda. Ndoa yako inaweza ikawa imeshikwa na mkono wa mtu. Kazi yako inaweza ikawa imeshikwa na mkono wa mtu. Ukiona kwenye biashara mtu hauzi, kuna mkono Ukiona unaishi maisha ambayo hayaeleweki, kuna nini?
wa mtu, na mkono wa mtu.
Zaburi ya 106, akaniokoa kwa mkono wa mtu. Maana yake huko mkono unayetesa ndoa yako, maana yake huko mkono unayetesa biashara yako, maana yake huko mkono unayetesa kazi yako. Ukitaka kupanda cheo, kuna mkono unakataa kusaini cheo. Nisomee Methali sura 3 mstari wa 16.
Ana wingi wa siku
Anasema ana wingi wa siku,
katika mkono wake wa kulia,
mkono wa kulia. Kwa nini naongelea mkono asiseme mguu?
utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Utajiri na heshima, mkono wa wapi?
Kushoto.
Kwa hiyo kuna watu wanaweza akachukua baraka zako au akachukua neema ya miaka mingi ulionayo kupitia mkono wako wa kulia. Wengine akachukua utajiri na heshima kupitia mkono wako wa kushoto. Unafanya kazi unadhulumiwa, kuna nini? Unaendesha kesi, wewe ndio unayeshtaki alafu unageuziwa kesi, kuna nini? Wewe unasema ndani yako unasikia kama huduma ya uinjilisti, huduma ya kichungaji, kila ukikaa unasikia huduma huduma, lakini tangu umesikia neno huduma mpaka mji zimeanza, huduma haipo. Hapo kuna nini? Ili utoke kwenye mkono wa mtu, nini kifanyike? Nimesema kama nilivyosema, maisha ya watu yanaharibiwa na mkono wa mtu. Maisha ya mtu yanajengwa na mkono wa mtu. Kwenye maisha yako inategemea umeangukia kwenye mikono mibaya au mikono mizuri. Ukimwona mtu pesa zote zinaishia kwenye ulevi, kuna nini? Zaburi ya 106 mstari wa 10, akaniokoa kutoka kwenye mkono wa mtu. Upo mkono unayetesa maisha yako kupitia kitu ambacho wewe mwenyewe hukiamini, labda ni ulevi, labda ni uongo, labda ni wizi. Lakini kuna mtu anaweza akaloga watoto wako waibe sana ili wauawe, ukae bila watoto kama yeye.
Ni kweli baba.
Anawawekea roho ya wizi. Watoto wamezaliwa vizuri, watoto ni wazuri, wanawekewa pepo la udokozi. Watoto wanaiba mpaka wanakatwa mikono, wanapigwa, wanauawa, wanachomwa na taifa. Mateso unayopitia, uelewe kabisa kuna mkono wa mtu. Shida unazopitia, uelewe kabisa kuna mkono wa mtu.
Ndio.
Hello.
Hello.
Angalia Zaburi ya 107, unaweza kuanza kule mstari wa kwanza uone nini kilichoandikwa pale.
Nitasoma Zaburi ya 107 imeandikwa: Mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Inasemaje? Endelea. Ehe.
Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana,
Sikiliza, anasema wale ambao wameondolewa kwenye mikono ya watu na mikono ya watesi waseme maneno haya. Wasemeje?
wale waliokomboa kwa mkono wa mtesi, akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini.
Ehe. Eh. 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 Eh.
Walitangatanga jangwani, katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa.
Eh. Eh. Hawakuona mji wa kukaa, waliona njaa na kiu.
Waliona njaa na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao.
Asante. Mkono wa mtu ukiwa kwenye maisha yako, maisha yako ni ya kuhangaika, maisha yako ni ya kutangatanga. Mkono wa mtu una uwezo wa kuyumbisha maisha yako.
Ndio,
Ndio maana kuna watu ndoa zao zimeyumbishwa, sio kwamba wameyumbisha.
ni kweli.
Ni kweli wewe mama unalaumiwa, unaongea sana, wakati mwingine unaongea maneno ambayo wala huyajui unaongea nini, umewekewa na mkono wa mtu. Uwe makini sana.
Sema niwe makini na mikono ya mtu.
Niwe makini Na mikono ya
Mikono ya mtu inaweza ikaharibu maisha yako. Mikono ya mtu inaweza ikavuruga maisha yako.
Ndio.
Ashukuriwe Mungu wa amani aliyekuja leo ili atusaidie, ili atusaidie.
Amina. Amina.
Nasema ili atusaidie, atutoe kwenye mkono wa wanadamu, mkono wa mateso.
Amina. Amina. Amina.